Dunia ina uchungu mwingi sana.
Naumia. Laiti ningemshika.
Wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Mimi huyu nikawa nampa 500 kila siku, mdogo wake nampa 200 kwa sababu anarudi saa 5. Shika 500 hii haikusaidia hiyo.
Kila mtu ambaye anapata mtoto huwa ana mipango na ndoto juu ya mtoto wake, na hufanya kila njia kuweza kutimiza ndoto alizonazo juu ya mwanaye. Lakini katika safari hiyo kuna mengi yanayotokea yanayoweza aidha kufanikisha ndoto hizo au kuzizima kabisa. Na ndio hiki ambacho kilitokea katika moja ya familia ambayo inaishi na baba na bibi pamoja na watoto wawili wa kiume, ambapo baba alikuwa na ndoto juu ya mwanaye kwamba asome na aje kumsaidia baadaye. Lakini katikati ya njia, akiwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 11 tu, tena mtoto wa kiume, na akiwa anampeleka shule kila siku, lakini akifika shule kuna kijana ambaye anamchukua na kwenda kumpeleka kwenye nyumba za ajabu na kumfanya vitu vibaya.
Ananiambia atanipa hela, tukangojaji saa 8, saa 8 tutapanda gorofani, tukapanda gorofani ndo akanifanyia hivyo, akanipa 500. Sura yake nyembamba, alafu ana macho ya kuwaka, akanifanyia hivyo hivyo kama anavyonifanyiaga mara 10.
Kama ambavyo umeweza kumsikia mtoto huyo amefanyiwa kitendo hiko cha kinyama zaidi ya mara 10, na imekuwa ni mtindo kulawitiwa na kijana huyo. Baba mtu alivyoulizwa amesema imeanza hiki kitu tangu Januari mwaka huu, na walivyoenda hospitali majibu yametoka na kuonyesha kwamba ni kweli amefanyiwa kitendo hicho. Lakini katika hali ambayo ni asintofahamu, baba amekuwa akiamini mwanaye anaenda shule kila siku, lakini akifika shule mtoto anachukuliwa na huyo kijana na kupelekwa sehemu kupewa shilingi 500 na kufanyiwa vitendo hivyo vya kinyama vya kulawitiwa.
Alikuwa ananigeuza afu ananipiga busu, ndo akaanza kunilambalamba mpaka chochote, akaanza kuniingiza mara nyingi. Aliponiingiza ndo akasema tuondoke nyumbani. Nilipoondoka nyumbani kila mtu ana njia yake, akapita hivi, mimi nikanyosha.
Wakati mtoto akieleza hayo, baba alishindwa kabisa kuvumilia na uchungu wake uliweza kuonekana dhahiri kabisa kwenye macho yake.
Mtoto wangu wa kwanza, yaani akijielezea huyu naumia. Laiti ningemshika. Sijui kama angefika polisi kwenyewe.
Dunia ina uchungu mwingi sana. Pamoja na hayo yote kutokea, lakini hata mazingira ambayo wanaishi ni magumu na si yenye kuridhisha. Wanaishi ndani ya chumba kimoja tu, ambapo wanaishi bibi ambaye ni mama wa huyu baba pamoja na watoto wawili ambao ni wajukuu wa huyu bibi ambao ni watoto wa huyu baba. Lakini baba kutokana na nafasi kutokuwepo, analala kwenye kibanda chake cha kushonea viatu na maisha yake yako hapo, na atakachokipata chochote basi ndio hicho hukigawa, kwa maana ya kwamba watoto wapate kula, lakini vile vile iwawezeshe kwenda shule. Ila katikati ya kuweza kujitahidi kote huko, anatokea mtu tu na kuamua kuharibu katika namna ambayo ameharibu. Inaumiza kiasi gani?
Mtoto siku hiyo nikakaa kitu kama saa 6, nikapata taarifa ya simu, nikapigiwa simu na polisi kwa Temeke. Wewe ni mzazi wa Saidi? Ambaye yeye, njoo uchukue mtoto wako polisi huko Temeke. Ndio nikaja mpaka Buguruni pale, nikaona sifanyi vizuri bila kosa kufika shule kwanza. Kwa hiyo nikafika mpaka shuleni pale kumwangalia Saidi pale, wakamkuta Saidi mwingine. Mpaka mwalimu wake namwambia sasa Saidi wa kule anapigwa mimi polisi ndio yeye. Kafikaje? Naambia mimi sijui. Mimi mwenyewe nimepigwa simu na polisi. Mimi nitoke pale sasa na hela shilingi 1000 kaniongeza mwalimu wake wa darasa. Hii hapa fanya nauli. Katoka paji ya ndani kaenda mpaka kule Temeke nikamkuta.
Tulijaribu vile vile kwenda kwenye hiyo nyumba ambayo vitendo hivyo vya kinyama alivyokuwa akifanyiwa huyo mtoto vilikuwa vikiendelea, na mtoto mwenyewe ndiye ambaye alitupeleka na kutuonyesha sehemu ambayo huyo kijana alikuwa akimchukua kila siku na kumpeleka hapo na kumfanyia vitendo vya kinyama. Na mpaka sasa huyo kijana hajakamatwa na mtu yoyote, na kesi iko polisi, lakini polisi wamemwambia kwamba afanye doria mwenyewe, ahangaike kumkamata kisha amlete.
Tukakaa tukamhojihoji nini nini, ndio polisi wakasemaje, cha msingi ukitoka hapa chuka pale Tabata ukachukue PF3, si PF3, Ukamchunguze mapema.
PF3.
Na mimi kwa nikafanya vile vile, nikafika pale Tabata, nikaenda pale kituo cha polisi, lakini pale wamenifukuza.
Wakasemaje? Kwa nini
Kwa nini utashikiwa akili? Utashiwaje akili? Naambia sio kushikiwa akili, mimi nimetoka polisi kwa mniambia nifike kituo changu na karibu na yangu mimi.
unapoishi?
Watakusaidia. Lakini pale nikamwambia wewe ushishikiwaje akili? Toka hapa, chukua mtoto wako ondoka. Kwa nikarudi, lakini bado
Nafsi ikawa
hainipi. Nikapima mtoto wangu, nikapelekea majibu pale polisi. Kweli tukafungua faili pale. Mpaka leo faili lipo pale. Kapaa arobaini yangu. Basi huyu mtoto wako ndo ni chambo wa upelelezi mzuri. Muda wote ukimuona mkamate, tuletee hapa Tabata. Ndio mpaka leo niko katika upelelezi.
Imagine kwa baba kama huyu ambaye anategemea kushona viatu ili ale, atoke yeye ndio ahangaike kumtafuta huyo kijana na kumkamata na kumpeleka. Ni ugumu kiasi gani?
Mamake akamwambia tu, kwa nini uendi shule? Kwa sababu sio hana akili nzuri. Ndio mama matukio yote haya mimi ninayabeba mimi. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Hayuko sawa mamake. Mamangu mimi yupo ndani mpaka leo anaumwa, ambapo ni bibi wao. Alafu ukiangalia katika familia, mimi ndo jiko, ndo sufuria. Sasa leo hii napokea matukio mengine mengine huko, bado akili haijategemaa kabisa. Yaani bado leo hii nikae pale ofisini nifanye kazi, watoto wakirudi shule wakute chakula. Leo hii napigiwa simu, mtoto aingie darasani. Kuna mjinga mmoja tu anamsumbua kichwa chake. Naacha pale na trigger sasa. Ili la ndani bado linakuja hili.
Kama kuna yeyote ambaye anaweza kusaidia msaada wa kisheria, basi tulikuwa tunaomba kwa dhati kabisa kuweza kumsaidia baba huyu. Lakini pamoja na hilo, kwa yeyote yule ambaye anaweza kuwasaidia familia hii, anaweza akawasiliana na namba hiyo hapo chini ili kuweza kuwasaidia kikipato, ukizingatia ni familia ambayo haina mama. Mama anaishi kwengine kutokana na hali yake ya ugonjwa na hawezi kulea watoto, si kwa sababu ya kupenda kwake, ila kutokana na hali ya afya yake.